Changamoto ya migogoro baina ya vyombo vyetu hivi na wananchi, na imekuwa inakuja sana bungeni. Mengine tunayajibu, lakini mengine inakuwa magumu. Sasa hebu nalo hili kama lipo, basi tuhakikisheni kwamba tunatatua changamoto ya migogoro ya wananchi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili wananchi waishi kwa amani na vyombo viendelee kufanya kazi zake kama inavyotakiwa. Eneo la jeshi la polisi, basi wananchi wanavamia, matokeo yake ugomvi. Mimi nafahamu kwamba eneo ambalo linamilikiwa na jeshi la wananchi hawezi akaruhusiwa mwananchi akaye akafanya shughuli zake, kwa sababu ni eneo ambalo lipo kiusalama zaidi. Mimi nafahamu eneo ambalo linamilikiwa na magereza, kiusalama mwananchi hawezi akaingia tu akafanya yake.
Kulindwa kupitia kikosi chetu cha 24 kilichoko hapa pamoja na viteule mbalimbali ambavyo vimepangwa kwenye mipaka, lakini pia kwa kutumia jeshi la akiba ambalo mshauri wake hapa amejitambulisha kwako hivi punde. Usalama mwingine ni kuhusu chakula. Tunacho chakula cha kutosha. Sisi tuna zaidi ya tani 900,000 ambazo huwa ni akiba kutoka kwenye chakula ambacho tunakihitaji, lakini tunakuwa na excess ya tani 900,000. Sasa kwa hiyo tunajitosheleza kwa chakula kwa miaka mingi, hatujawahi kupata tatizo la njaa katika mkoa wetu.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.